Nasema benchi la ufundi ndio silaha kubwa ya Simba. Wanafanya kazi kubwa sana. Kwa kweli ilikuwa ni kizaazaa sana, kwa sababu ile ni timu ambayo ilikuwa imejiandaa kuchukua kombe la CAF. Group stage tukawekewa Waarabu wawili. Ushindi wetu wa kikombe ni jinsi gani tutakwenda kumanage game ya Berkane Morocco. Hatukupata muda mzuri sana wa kufanya mazoezi kwa sababu tumefika hapa Durban, tutegemea tupate session kama tatu za nguvu, lakini mvua ikawa viwanja vimekuwa vibovu, vimejaa maji. Hata hii tumeingia tumetoa Zamalek 2003 mpaka leo watu wanakumbuka. Sasa na sisi tunataka siku bwana, hii mwaka huu Simba ilichukua kombe au ilifika fainali, ilichukua kombe, golikipa alikuwa Kamara, wataanza kuwaimba. Niliwaambia wachezaji siku hiyo. Asubuhi nimeamka mimi nimeingia kwenye maombi nikaomba sana na Mungu ikupendeza na ikawa tukaingia fainali. Sijawahi kuona dakika 8 ndefu. Kumbe dakika 8 ni ndefu. Hey. Sasa watu wote ambao walikuwa mashujaa kule ndani wote, zile dakika 8 wote wakatoka kaja huku ndani huku.
Hivi nani walikuwa wanaosoma?
Baada ya si Mgoi alikuwa anasema ana wasiwasi, imeshashachezwa najua hawa wapi. Jerry Yambi, Mohamed Nasoro, Salim Try Again, wote wametoka huko wamekuja huko wanazunguka huko. Refa amepuliza filimbi amemaliza, mimi sielewi, nauliza amemaliza Au bado?
au bado?
Naambia amemaliza. Mimi kwa upande wangu hatuwadai chochote. Kombe la CAF katika mara ya kwanza katika historia ya Tanzania litakuja Tanzania kwa Mkapa. Mimi naamini mechi itachezwa kwa Mkapa. Inatakiwa siku tukianza kuuza tiketi ndani ya siku 3 ile tiketi ziwe zime sold out.